Naitwa Salumu Mkemi, ni mkurugenzi mtendaji wa Mkemi Agris Company Limited ambao tunashughulika na shughuli za ubanguaji wa korosho katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Msimu huu wa mwaka 2024-25 wa korosho ndio tumeanza ubanguaji. Ajenda kubwa ya serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anapenda kwamba korosho zote Tanzania kuanzia mwaka 2026 mpaka na 30 zote zibanguliwe Tanzania. Kuna ile ajenda ya Mheshimiwa Waziri Bashe inaitwa Agenda 1030 kwamba ifikapo mwaka 2030 basi sekta ya kilimo ichangie pato la taifa kwa 10%, na kuchangia kwake sio kwenye kilimo, pia vile vile kwenye kuongeza thamani ya mazao ambayo yanalimwa Tanzania. Korosho ni moja ya zao namba moja ya Tanzania ambayo linaingiza pesa nyingi sana za kigeni na ndio zao mama katika mazao yote, tunaweza kusema hivyo, ya kibiashara. Ukiacha kahawa, kokoa na mazao mengine, korosho ndio zao linalobeba Tanzania sasa hivi kwenye uchumi wa kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo tunapoamua kubangua, tunaamua kuongeza thamani ili kuongeza pia pato la taifa kupitia ubanguaji tunaofanya.
Sisi hapa akina mama tulifurahi kupata kiwanda hiki kwa sababu kinatupatia mahitaji mengi ya kukidhi familia, lakini kwa muda uliopita hiki kiwanda kilifungwa kwa sababu ya makaa ya mawe. Makaa ya mawe yalikichafua hiki kiwanda. Kwa sisi akina mama tulihuzunika sana na tulikaa nyumbani kwa muda mrefu, tulikuwa hatujipatii kitu chochote kile. Ila sasa hivi kiwanda kimefunguliwa na kinafanya vizuri. Kwa hiyo akina mama tumefurahi na tunapata kipato cha kukidhi mahitaji ya familia.
Na ajira zetu tumezikidhi sana kuzitoa kwa mama. Tumewezesha sana wanawake kwa sababu wanawake wanaweza. Kwa sasa kiwanda chetu kina takriban ya wafanyakazi 200, 80% ikiwa ni wamama na 20% ikiwa ni wababa. Kwa siku tunaweza kubangua tani 1, kwa mwezi tunabangua tani 30. Wafanyakazi wetu wanajituma sana na tunashukuru sana kwa hilo. Kwa yoyote anayetaka kuleta oda zake, tuko tayari kumhudumia na tunaahidi kufanya kazi kwa weledi na kwa wakati.
Malighafi sisi wabanguaji wa ndani tumesaidiwa kupata ile soko la awali. Kuna soko la awali. Kwa hiyo mara kwanza wakati msimu unaanza, kwa ushindani ulikuwa mkubwa wa makampuni ya nje na usafirisha korosho ghafi, na sisi tulikuwa tumewaacha kwanza tuwapishe wenye nguvu wapite, afu sisi tukawa tumeingia. Sasa tumeingia, korosho zipo na tunapata kupitia soko la awali, tunajitahidi alhamdulillah tunapata kwa kiasi chake, lakini tulikuwa tunapenda kwamba inapofika msimu basi wabanguaji wa ndani tuanze kununua kwanza, tupewe kipaumbele, tuanze kununua kama kwa mwezi mmoja au miezi miwili kama dirisha la lile la ushindani la TMX kufunguliwa, ama tuende baki ifika mwishoni mwa mwezi wa 11 dirisha lile la TMX lifungwe, tuende kwenye soko la awali ili viwanda vya ndani viweze kupata malighafi, kwa sababu malighafi hizi tunazozitumia sisi ndizo hizi tunazohamisha kutoka Tanzania kupeleka India au Vietnam. Kwa hiyo vijana, kutoka unavyoona kwenye kiwanda hiki kuna ajira za watu wengi, na viwanda vya korosho vina ajira za watu wengi. Kiwanda kidogo tu kinachukua watu 300 400. Kwa hiyo kuna viwanda 100 200 tutakuwa tumetoa watu wengi kuwapa ajira. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kuzingatia hiyo, itengenezwe sheria ya kuweza kudhibiti uondoshaji wa malighafi ya korosho, nyingi zibaki ili tuweze kuzibangua. Kusema kweli baada ya kusimama tumeyumba sana. Tumeyumba kwa sababu ni karibia miaka mitatu toka mwaka 2022 mpaka sasa hivi tumerudi tena. Tuliyumba kiukweli, na kuyumba kwake kutokana na uzembe unaofanywa kwenye upakizi wa makaa ya mawe kwenye bandari ya Mtwara, vumbi lilikuwa linatawanyika na kuja kwenye maeneo yao. Tumejitahidi ku set up na tumekaa chini na viongozi wa serikali ya mkoa, kuanzia tulianza kwenye ngazi ya waziri mkuu, waziri wa uchukuzi, waziri wa kilimo, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya. Tumekuja sasa tumetafuta solution japo sio ya muda mrefu lakini ya muda mfupi ili tuweze kuendelea na kazi. Vinginevyo tusingekuwa tunaendelea mpaka leo. Kwa hiyo tumepata solution ya muda mfupi, wakati wao wanaandaa solution ya muda mrefu ya kuhamisha sasa makaa ya mawe kwenye bandari hii ya mjini kupeleka katika bandari ambayo iko nje ya mji ya Kisiwa Mgao.